Back home to Kenya. But the revival of the gospel, it is rising in Bahrain. In the mighty name of the Lord. Ninapotazama vijana, ninaona wachungaji tunawanointia hapa hapa Bahrain. Ninapotazama wanadada, ninaona vipaji za uimbaji tukizianointia hapa. Ninapotazama wanadada, ninaona wale waliokaa mitaani wakisema mimi nimechoka. I want to serve the Lord. Nimechoka kunywa, nimechoka kwa umalaya, but I want to serve the Lord. I am saying today, anataka umark my words. Mahali tukaapo ni padogo. Wana wakawa wamekaa, wakamlilia mtumishi wa Mungu akamwambia, mahali tukaapo ni padogo, wacha tuteremke kule chini tukajikatie miti, maana mahali tukaapo ni padogo. Nataka kusema nini ninapokamilisha? Wana baharini, mnanisikia? Mahali tukaapo ni padogo. Tuambie Mungu, shuka na sisi tuende kule chini tukajikatie miti ili tupanue hema. Ninataka kusema ya kwamba tunaenda kuinuliwa ni kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtakaponirudia mimi baba yenu, nami nitawapatia urejesho. Ninataka kusema mwaka umefika. Najua tulilala sana, but now the time have come. We have to go back to the Lord. Naye Mungu ataturejea, watu watabarikiwa. Na nataka kusema ya kwamba wana baharini, mnanisikia? Nataka kusema ya kwamba tukitafuta uso wa Mungu, naona Wakenya tukiheshimika tena. Wale tulioingia baharini wakati wa kwanza, akina Nginya wanajua mishahara yetu ilikuwa juu, tulikuwa sisi ni watu wa kuheshimiwa. But now we are saying the worshipers and the true worshiper has come. The word of God says the time will come when the true worshipers will come together, worship in spirit. We are here today. The true worshipers have been found. We are going to worship the Lord in one spirit. I can see the fire, I can feel the fire of the Holy Ghost. Nataka kuona hallelujah. Kama mnanisikia, mimi nahisi moto wa Bwana ukiwaka. The fire of the gospel is rising. Baharini haitabaki the same again. Wale walioenda nyumbani wakasema ati oh, wanadada wetu wanaenda umalaya Gulf. The time have come now.